Nafasi ambayo wapo hivi sasa. Salhina Mjengwa, kila mmoja anasema kama Mwadui angekuwa akicheza hivi siku zote asingekuwa pale.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, timu zote tumetoka, hamna mchezaji ambaye amepata majeraha makubwa kiasi kwamba ataendelea na mashindano. Simba ni timu bora, timu bora, timu kubwa, defender ndio mabingwa watetezi, tuliwaheshimu na tuliwaangalia mechi nyingi wakicheza. Kwa hiyo tulikuwa na mpango mkakati kabisa kwamba tunakuja kuzuia afu tukawashambulia kwa kustukiza, kitu ambacho tulifanya kwa muda mwingi. Bahati mbaya makosa, ukiingia uzoefu waliokuwa nao wametuadhibu kutokana na kosa moja ambayo tumekosa.
Mliweza kutengeneza counter attack za kutosha tu, one against one, two against two, lakini vijana wako walishindwa kutumia nafasi hizo.
Ni kweli ukilinganisha vijana ambao wanacheza, kuna wengine hawajacheza muda mrefu, wengine hawajacheza na Simba. Kwa hiyo laiti kama wachezaji wa Simba wangekuwa upande wetu, lazima tungepata matokeo, lakini kutokana na quality ya wachezaji niliokuwa nao, ndio maana imekuta yeye imeshindwa kutengeneza kuconvert kutoka nafasi kuwa goli.
Mabadiliko ya kumtoa Faisal Rajabu hukuona kama umeidhoofisha timu yako kule mbele?
Faisali hapana kucheza kabisa,
Namba 33 ya mgongoni.
kuto kucheza kabisa leo.
Ulimtoa kipindi cha pili.
Faisali hajakuwepo kwenye kikosi.
Namba 33 mgongoni na 35.
35. Ilifika kipindi alishindwa kutimiza majukumu, ingawa sawa tulicheza kamali. Mjua sabu ni kamali. Inaweza kufanya sabu ikakupa majibu, alifanya wonderful, lakini sasa ilifikia kwamba tuongeze kutoka pale kwenda juu zaidi. Sasa mtu tuliyompa majukumu na alikuja kufanya nani akashindwa kuendana na yule aliyoyafanya wa kipindi cha kwanza.
Hongera kwa mchezo wa leo.
Asante.
Huyo ni Salhina Mjengwa, kocha mkuu wa timu ya Mwadui FC. Na sasa anaungana na kocha Seleman Matola. Bana, waliwakaba wapi leo hii Mwadui?
Kwanza naweza kuwapongeza, game plan yao kidogo iliweza kuwa nzuri, waliweza kutuheshimu na waliweza kurudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuipangua ngome yao na kuweza kwenda kufunga, ukiangalia kwamba uwanja haukuwa rafiki kwa sababu mpira ulikuwa hawezi kumove zaidi, lakini kiukweli niwapongeza, waliweza kutuheshimu japokuwa tumedominate game katika sehemu kubwa sana. Kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu hizi.
Kitendo cha Mwadui dakika ya kwanza tu kuamua kukaa nyuma iliathiri kiasi gani plani ya leo?
Iliathiri kiasi kubwa sana kwa sababu tuliangalia Mwadui katika game zao mbili za mwisho walizocheza ni tofauti, ni kwamba walivyokuja kucheza. Waliweza kidogo kwenda kudefense, kwenda kushambulia, lakini ukiangalia game ya leo walihitaji pointi moja. Sisi tulitegemea kama watakuja kuhitaji pointi tatu, kwa hiyo wafunguke, lakini waliweza kubana uwanja na wameweza kutupa wakati mgumu sana kuweza kupenya katika ngome yao, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi tatu japokuwa kwa tabu zaidi, lakini ndio mpira, hasa katika mechi za ugenini. Tunaheshimu kwa hicho ambacho tumekipata.
Kuna wakati Miquissone alinyanyuka akaenda kupasha tukiamini kama ataingia, lakini baadaye akarudi kwenye bench. Nini ni hii?
Tulihitaji kwenda kushambulia kwa sababu tuliamua sasa bora tukajiripue tu tushambulie kuweza kutafuta matokeo, lakini baada ya kupata matokeo tukaona tena hatuna haja kwa sababu tumekushapata goli, acha sasa tu balance mchezo na sisi tuweze kuwepo na balance ya nyuma na mbele, lakini tulihitaji sasa kwenda kushambulia, ndio maana tulimuingiza, tutaka tumuingize Luis, lakini baada ya kuona tumepata goli basi tukaamua tumwache chini na tuweze kuibalance timu yetu.
Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Tunashukuru sana, asante sana.
Huyu ni Selemani Matola, kocha msaidizi, naye pia akikiri kwamba ushindi umekuwa wa taabu, lakini cha muhimu ni kwamba ni pointi tatu zimepatikana. Hii ni ziara ya mnyama Simba kanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba anarudi Dar es Salaam na alama 9 ambazo zitamfanya aelekee kileleni mwa msimamo wa Kagera ni Gwambina. Je, 9 zitapatikana? Tayari 3 za leo zimekombolewa. Je, 6 zilizosalia mambo yatakuwaje? Moja kwa moja.